Kituo cha Uwekezaji kimekuwa na mkutano na uongozi wa Chama cha Viwanda Vidogo na Wazalishaji Wadogo TASIM, ambayo ni chama kipya kabisa ambacho kinawaunganisha wazalishaji wa viwanda vidogo kwa lengo la kuwawezesha kutoa huduma bora zaidi, lakini pia kuwapa elimu namna gani ambavyo wanaweza wakafanya uzalishaji na bidhaa yao ikaweza kufikia masoko ya hapa ndani na hata nje ya nchi. Na hii ni fursa kubwa kwa Kituo cha Uwekezaji Tanzania ambacho kimsingi pamoja na majukumu yake kina wajibu wa kuweza kutoa huduma kwa wajasiriamali na wazalishaji wa viwanda vidogo, ikiwa na lengo la kuhakikisha ya kwamba wanatumia fursa iliyopo ya uwekezaji hapa nchini, lakini pia kuhakikisha kwamba serikali inawahudumia. Kwa kuwa na chama tunakuwa na njia ambayo tunaweza kuwafikia wazalishaji hawa na kuwapa elimu ya namna gani ambavyo wanaweza kutumia kituo cha uwekezaji kwa ajili ya kunufaika zaidi, lakini pia serikali iweze kutoa huduma ya kuwafikia mahali popote watakapokuwa. Na katika kikao hiki tumekubaliana kushirikiana na wenzetu hawa TASIM katika kufanya kazi nao kwa pamoja, na hususani kwenye kutoa elimu na kushirikiana katika maonyesho mbalimbali ya kuonyesha bidhaa inayozalishwa na viwanda vidogo na wazalishaji wadogo, lakini pia kushirikiana katika mafunzo ya kuelimisha namna gani bora ya kuandaa mpango wa biashara na jinsi ambavyo wanaweza hata wakapata usaidizi wa kifedha kupitia kwenye vyombo vya kwenye taasisi za kifedha. Unajua, ili uweze kuzalisha na upate mtaji wa kutosha, unahitaji upate usaidizi kutoka taasisi za kifedha. Na taasisi za kifedha haziwezi kutoa fedha kwa wazalishaji kama hautakuwa na mpango wa biashara ambao unaweza kulipa. Na hili kwa wazalishaji wa chini na wadogo imekuwa ni changamoto, na hivyo tunahitaji kujenga uwezo wa kutoa elimu ya namna gani ya kuandaa maandiko ya mradi, lakini pia namna ya kuandaa mpango wa biashara. Kituo cha Uwekezaji kimejipambanua katika mwaka huu 2024 kuhamasisha uwekezaji, na huu ni mwaka wa uwekezaji na hususan uwekezaji wa ndani, na tunaiona fursa ya kushirikiana na TASIM kama fursa ya kipekee ambayo inaweza kutuwezesha kuwafikia wananchi katika mikoa yote hapa nchini. Nitoe wito kwa Watanzania, yeyote ambaye anafanya uzalishaji, hauzalishi ni kiwango gani, chama hiki kinawafikia wazalishaji wadogo kabisa. Ikiwa umekuwa unapata changamoto, nani wa kukusemea, nani anaweza kukupa elimu jinsi gani uongeze uzalishaji na mtaji wako, sasa tumepata chama cha kushirikiana nacho. Niwakaribishe wa Tanzania kutembelea kituo cha uwekezaji, lakini pia kushirikiana na chama hiki. Asanteni sana.
Leo tulikuwa tumefanya ziara katika ofisi za TIC, kituo cha uwekezaji, ikiwa ni sehemu ya ziara zetu ambazo tumekuwa tumeanza kuzifanya kutembelea maeneo na taasisi mbalimbali ambazo tunatarajia kufanya nazo ushirika. Sasa TIC ni mmoja kati ya wadau muhimu sana kwa sababu sisi ni wazalishaji wadogo pengine na wakati wa ndani, ambapo moja kati ya maeneo ambayo TIC wamekuwa wakiyasukuma katika siku za hivi za karibuni ni swala la uwekezaji wa ndani, local investment ama local investors, ambapo Watanzania wengi sana hawajui kuhusiana na uwekezaji wa ndani, kwamba mtu ana kiwanda chake anatengeneza furniture, anatengeneza vitu mbalimbali, hajitazami kama mwekezaji kwa sababu amewekeza fedha, amenunua mashine, kuna eneo liko pale, ametengeneza ajira watu watatu, wanne, watano, sita, tayari ameshaisaidia serikali. Kuna vijana amewachukua kutoka kwenye kama ni vyuo au popote pale, ametengeneza ajira. Kwa hiyo huyu ni mwekezaji ambaye naye vile vile ana haki ya kulindwa, ana haki ya kupewa maarifa kama mwekezaji mwingine yoyote. Na Sisi tunasukuma sana hili swala la wazalishaji wadogo na wakati wa ndani, kwa sababu mwekezaji wa nje anaweza akaja, anaweza akaondoka akiona sera zenu hazimvutii, au akiona mazingira yote, au akivutwa sehemu nyingine. Lakini huyu mwekezaji wa ndani sisi tunaamini hapa ndio nyumbani kwake, atakuwepo hapa, akili yake itakuwa hapa, mtaji wake utakuwa uko hapa, uwekezaji wake unakuwa uko hapa. Kwa hiyo tumefanya kikao na wenzetu wa TIC, tumezungumza masuala mbalimbali kuhusiana na mashirikiano, tumekubaliana kuhusiana na kutengeneza mikataba ya pamoja ya kuja kuwa na mashirikiano kwa maana ya mafunzo. Kuna wataalamu wengi sana wenzetu wamebobea katika masuala ya uwekezaji, wamekuwa wakipokea wawekezaji mbalimbali wakubwa na wadogo kutoka sehemu mbalimbali za dunia, lakini wanawafahamu wawekezaji wa ndani vile vile wakubwa. Kwa hiyo tunataka tutumie utaalamu wao katika kuwafundisha wawekezaji wengine. Kuna mtu yuko Njombe, kuna mtu yuko Mtwara, kuna mtu yuko Misenyi anafanya kitu lakini hajijui. Kwa hiyo tutawatumia vile vile TIC katika kutusaidia. Na pia tunataka tutumie fursa hii kuhakikisha kwamba wanachama wetu wengi kama sio wote wanakuja kusajiliwa na kuwa sehemu ya wawekezaji wa ndani ambao wamesajiliwa na TIC. Lakini moja kati ya mambo ambayo yamenivutia na yamenipa raha ni kwamba katika masharti ya kusajiliwa kama mwekezaji wa ndani kuna vigezo ambavyo viko pale. Kwanza nimefurahi kwa sababu kiwango kimeshuka kutoka dola 100,000 mpaka dola 50,000, na watu wengi wakisikia dola 50,000 wanasema kwa ukibadilisha unazungumzia milioni 100 karibu na 20, unasema mimi sina hiyo hela, milioni 10 sina. Kumbe sio kiasi cha fedha ambacho unacho mkononi au unacho kwenye akaunti yako, lakini uwekezaji wako ule ambao umeuweka pale, ambapo kwa Watanzania wengi sana ukiangalia mashine zao, mitambo waliokuwa nayo inafika kiwango hicho. Kigezo kingine ni leseni, ambapo ni compliance ya kawaida hiyo, kuwa na leseni, kuwa umesajiliwa BRELA, vitu ambavyo lazima uwe navyo. Lakini moja ambalo lilikuwa linawasumbua watu lilikuwa ni swala la kuwa na andiko la biashara ambalo sasa hivi nimependa sana TIC kwa sababu katika ziara ambayo waliifanya Tanzania nzima, karibu maeneo mengi ya Tanzania wamepokea, na hakuna kitu kikubwa kama kuwa na taasisi ambayo ni sikivu, inapokea mawazo kutoka kwa watu wanaowahudumia na inayafanyia kazi. Wananiambia wanaifanyia kazi template ambayo itakuwa ni kama itakuwa inawaongoza watu kuhusu kutengeneza andiko la mradi. Sisi kama TASIM, kama chama, tunafurahi kwa sababu huo ni wepesi ambao unatengenezwa kwa wanachama wetu. Na nia hii ni nini hapa? TIC na TASIM wote wanataka kuifanya Tanzania ya viwanda, Tanzania yenye uwekezaji, Tanzania ambayo mwisho wa siku itakuwa ina neema, kwa sababu ukiwawezesha wawekezaji wadogo, maana yake ni kwamba unakuza vile viwanda vidogo, maana yake vijana wetu ambao wanaingia kwenye wanatengeneza taaluma mbalimbali, wanapata sehemu za kufanyia kazi, na mwisho wa siku yale ambayo tunayaona kwenye mataifa ambayo yameendelea tukuja kuyaona Tanzania. Kwa hiyo ziara yetu ilikuwa ni yenye matunda makubwa sana, na tumekubaliana kutengeneza kusaini MOU. Lakini pia MOU haitoshi, kutengeneza mpango kazi ambao wa utekelezaji ambao utakuwa utatengeneza kalenda ya kujua kwamba tunataka tufanye nini na nini na tunataka tuyafikie kwa muda gani. Lengo lilikuwa ni kuipa neema Tanzania. Asanteni sana.